Jamaa anashtuka asubuhi, anajikuta ana mimba. Damu wake haelewi imekuwaje kuwaje. Kila mtu akaja kuangalia nini kinachoendelea. Wote wakapigwa na butwa kuona jamaa ana mimba. Lakini katika hii hii nyumba kuna demu mwingine ana mimba. Je, ilikuwaje mpaka kidume kikashika mimba? Acha tuanzie hapa. Jamaa amerudi nyumbani, anakutana na mfanyakazi wa ndani. Huyu jamaa anaitwa Jona na huyu dada anaitwa Hilda. Jona akamuuliza Hilda mke wake yupo wapi? Hilda anasema madam yupo sebleni. Sasa kinachomshangaza Jona ni kusikia mke wake yupo sebleni pale pale alipomuacha kabla hata hajaenda kazini. Jona anaingia ndani amenuna. Mkewe anaitwa Oluchi. Oluchi ni mjamzito. Anamuuliza Jona ice cream aliyomwambia aje nayo iko wapi? Jona akaanza kubwatuka, hawezi kuleta ice cream wakati anakula kama fundi ujenzi. Ila Oluchi anajitetea, hii hali ya kula sana sio yeye, ni mimba tu ndiyo inayompelekea ale kwa kiwango hiko. Jona hataki kuelewa, anasema mwanamke anakula sana mwisho awe kibonge, halafu ikifika usiku anataka show ubonge na hiyo mimba yake, hizo show atakuwa anafanyaje sasa? Jona anayamaliza haya yote mbele ya dada wa kazi. Mida mida Oluchi anataka kupanda kitandani alale. Jona akamzuia. Oluchi hawezi kupanda maana ananuka jasho kali. Jona bado anatembeza dozi ya vichambo kwa mama kija wetu alimuoa Oluchi akiwa pisikali, na sio hivi sasa anavyonuka kama gunia la vitunguu la Uyole. Jona akachukua marashi akampulizia Oluchi, harufu kali iondoke. Oluchi anapotoka kuoga akaanza kukumbuka kipindi ambacho alikuwa hana mimba, mapenzi ilikuwa moto moto. Kuna kipindi Jona alikuwa tayari kuacha hadi kazi zake ili aje amuone mke wake, lakini tangia awe na mimba mambo yamekuwa tofauti kabisa. Jona ana rafiki yake ambaye pia ni daktari. Huyu rafiki yake anaitwa Chima. Jona analalamika kwa Chima juu ya mabadiliko yote ya kimwili yanayotokea kwa Oluchi, kuanzia kunuka, kula sana mpaka uvivu. Jona akamtaka Chima afanye chochote cha kidaktari aepukane na kadhia hiyo. Chima akamkumbusha Jona jinsi Oluchi alivyokuwa kabla ya ujauzito. Chima akamtaka mshikaji wake amvumilie mke wake, hii ni mimba, akishajifungua mambo yatabadilika. Leo Jona anataka kutoka na rafiki zake, akamtaka Oluchi avae apendeze watoke wote. Oluchi akaja kwa Jona na kumwambia hapa ana uhakika ameshapendeza au anaonaje? Jona anasema Oluchi anafanana na mdudu. Jona akaenda chumbani akamtafutia Oluchi nguo za kuvaa. Sasa hizo nguo zenyewe anazotaka avae mama kija wetu ndio hizi hapa. Hapa kuna wigi, kitopu kitovu nje kama chayami, kiatu mchuchumio na wigi juu. Oluchi anaona Jona hayupo serious na mimba hii anavaaje hizi nguo? Jona akampa dakika 3 tu Oluchi awe ndani ya hizi nguo. Jona yuko sebleni anamsubiri Oluchi. Dakika 3 zikaisha, lakini Oluchi hatokei. Jona akamwita Oluchi. Oluchi yupo kimya. Jona akabidi aende chumbani kumwangalia Oluchi anafanya nini. Kufika chumbani, Jona anakuta Oluchi amelala, hajavaa, amejichokea zake na anakoroma juu. Leo Jona akiwa anaenda kazini akaja mezani na kukuta Oluchi anafakamia chakula wanachobidi wale hata watu 6, na anasema iki bado chakula hakimtoshi. Jona ndiyo anazidi kushangazwa na hiki anachokiona. Jona kabla hajaondoka akamtaka Oluchi ahakikishe anatafuta ufumbuzi wa harufu ya kikwapa chake. Jona akaja kukutana na Chima. Jona anataka Oluchi awe vile vile pisikali kama ambavyo alikuwa kabla ya kuwa na mimba. Chima akazidi kumwelewesha Jona mabadiliko yanayotokea kwa mwanamke akiwa na mimba. Jona hataki kuelewa, ndiyo akaja na utatuzi wa yote haya. Jona anataka amlete mchepuko wake kwenye nyumba yake, huenda Oluchi akiona pisi nyingine atajirekebisha. Chima akajiondoa kwenye huu mpango, hataki kuhusika kwenye hii dhambi. Huku Hilda akaja kwa Oluchi. Hilda anaumia kuona maneno na matusi anayoyapokea bosi wake kutoka kwa Jona. Hilda akamwomba Oluchi amruhusu amsaidie. Kuna bibi yake yupo huko kijijini, yeye ndiye mtaalamu wa kuwafundisha wanaume wanaowatesa wake zao. Oluchi hataki, anaona mume Wake anachokifanya ni kawaida tu, akaukataa msaada wa Hilda. Leo Oluchi akiwa anafanyiwa masaji na Hilda, wakashangaa kuona Jona anakuja na ugeni usiotarajiwa. Jona amekuja na pisi nyingine anaitwa Gold. Jona akamtambulisha Gold kwa Oluchi na Hilda, kisha akamtaka Hilda achukue mizigo ya Gold aipeleke kwenye chumba cha Jona, na vitu vyote vya Oluchi ambaye ni mke wake wa ndoa kabisa vipelekwe kwenye chumba cha wageni. Mapenzi yanaendelea kati ya Gold na Jona. Mwanaume kamwacha mke wake wa ndoa, yupo bize anapapasa msambwanda wa mchepuko. Baada ya muda Oluchi akaja. Oluchi akalalamika kwa Jona, nini kimemkuta mpaka anamfanyia yote haya? Jona anasema hauwezi kulala na mtu anayeinuka kama jalala kwenye kitanda kimoja. Goldi anaziba pua, eti Oluchi ananuka. Leo Oluchi akapigwa tukio jingine. Jona amealikwa kwenye sherehe ya kampuni, amemwacha Oluchi akamchukua Gold, sababu hawezi tu kutembea na mtu mwenye mimba. Hilo tumbo na wingi wa chakula anachokula ataenda kumdhalilisha. Hili likamkela sana Oluchi, akaja kumhadithia Hilda. Hilda akamtoa hofu bosi wake. Hilda akamtaka Oluchi amruhusu bibi yake awasaidie kumnyoosha Jona. Oluchi akakubali. Hilda akamhakikishia Oluchi Jona atanyooka, atajua thamani ya mke wake. Oluchi akaanza kujihangaikia mimba yake yeye mwenyewe, akaanza kujitengea muda wa kufanya mazoezi, akajitahidi kujikubali jinsi alivyo, licha ya kuambiwa ananuka, kawa mbaya, amevimbavimba na anakula sana. Mida ya usiku Goldi akashtuka kuona Jona ana mimba. Jona akashtuka kutoka usingizini, akashangaa kuona ana mimba. Hizi kelele zikamfanya Oluchi na Hilda waje kuangalia kama kuna usalama. Wawili hawa wakaja wakashangaa kuona Jona ana mimba. Oluchi akamuuliza Hilda kama hii ni kazi ya bibi yake. Hilda akakubali hii ni mikono ya bibi yake. Oluchi akamtaka Hilda amwambie bibi apunguze dawa angalau kidogo. Hii ni adhabu kubwa sana kwa Jona. Chima baada ya kumfanyia vipimo na ultrasound, Jona anasema Jona ana mimba ya miezi 6, nyonga zake zimeshaanza kutanuka, mtoto yupo vizuri kabisa. Jona anazidi kuvurugwa na kila akifoka mtoto tumboni naye anampiga mateke. Patamu hapo. Muda wa chakula sasa, chakula hakipandi, anakiona kinanuka mafuta ya taa. Jona analalamika kwa Hilda, mbona amepikia mafuta ya taa? Hilda anashangaa, mbona hajafanya hivyo kabisa, na mbona chakula hakina harufu? Baada ya kuongea na bibi, Hilda akaja kumpa majibu Oluchi, ili tumbo lirudi kama zamani, inabidi Jona aishi vizuri na mke wake, aanze kumpenda mke wake akiona hii hali yake ya mimba, na isiwe ya kuigiza, iwe ya kutokea moyoni kabisa. Je, unadhani Jona ataweza? Baada ya siku kadhaa, Goldi akawa anaongea na shoga yake, akawa anamhadithia muujiza wa mwanaume kubeba mimba. Sasa anachotaka kufanya Goldi ni hivi, amrekodi Jona akiwa na mimba yake, kisha atume video hiyo kumtishia Jona endapo asipompa hela ataivujisha. Kwa bahati mbaya, akiwa anaongea yote hayo, Hilda alikuwa anamsikiliza kila kitu. Hilda akampokonya simu, akaenda kufunga mlango. Leo hatoki mtu humu ndani, hii siri haivuki geti. Hilda akaenda kumpelekea simu Oluchi. Kibao kimeanza kumgeukia yeye. Goldi amekuja kumchamba Jona kuwa ananuka kama maiti. Jona anaona yupo fresh tu. Goldi anasema humu ndani hapakaliki kutokana na harufu yake yeye tu. Jioni Goldi akaja kwa Oluchi na kumwomba msamaha kwa yote aliyomfanyia na kumuomba amrudishie simu yake ili tu aondoke kwa amani humu ndani. Oluchi akagoma, hapa hasamehewi mtu na simu haitoki. Oluchi anamlazimisha Jona ajitahidi kula. Jona akiwa anakula, ghafla tu akaanza kusikia mkojo umembana, na kama asipowahishwa chooni anaweza kulimwaga hapa hapa. Oluchi akamtaka Jona ajitahidi aende chooni. Jona anasema chooni hawezi kufika, aletewe chombo hapa hapa akojoe, la sivyo Atakojoa sasa hivi. Jona akamwita tena Chima, akamtaka watafute namna yeyote ya kuitoa hii mimba. Chima anasema hii kesi iko nje ya uwezo wake, hauwezi kuitoa mimba, na mbaya zaidi hajawahi kabisa kukutana na mimba ya mwanaume. Baada ya muda, Hilda akaja na kuanza kumpa vidonge vyake Jona, mume mzima, lakini ameshindwa kuikubali hali ya mke wake. Halafu cha kushangaza mimba ni yake. Isitoshe, Oluchi na mimba yake, lakini hajawahi kuthubutu kumwambia mtu yeyote apike chakula cha mume wake, lakini akaamua kumleta mchepuko wake ambaye hajawahi kumwandalia hata maji ya kunywa bwana wake. Haya maneno yakaugusa moyo wa Jona. Jona akamwomba radhi Hilda kwa yote aliyowahi kuyafanya. Jona akamuita na Oluchi, naye akamwomba msamaha. Hakika maneno ya Hilda yamemwingia vizuri. Oluchi akamsamehe Jona. Wakiwa wanaongea, ghafla Jona akaanza kusikia uchungu. Uchungu ukazidi kuongezeka. Jona akataka kujifungua. Kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. Jona hakuamini anachokiona, akamshukuru Mungu kuona ile mimba ilikuwa sio kweli. Kinachofuata akamtimua Gold. Kumbe Gold naye ni mdangaji tu, anasema bila kulipwa hapa hataki mtu. Jona akakubali kumlipa Gold. Jona akaja kwa Oluchi. Jona amempikia chakula mke wake. Oluchi haamini. Jona akamwomba msamaha Oluchi kwa kumpitisha katika kipindi kigumu sana kutokana na mimba yake. Oluchi akakunjua moyo wake. Leo ndio siku ya kujifungua kwa Oluchi. Jona akawa mstari wa mbele kuhakikisha Oluchi anaenda kujifungua salama. Na hivi ndivyo inavyopaswa kuwa. Sio unataka kuacha uji wako ndani ila kulea hautaki. Mzee baba upone. Walking Her Miles ndio jina la kazi yetu. Subscribe, like, comment na share. Asante, naendelea kuichagua Evvy Movies.
Evvy Movies.